Matumaini ya serikali kwa PPRA ni makubwa sana, na hivyo serikali itaendelea kuwezesha kwa kadri inavyoweza ili muweze kutimiza majukumu yenu vizuri. Ainisheni yale ambayo mnadhani tukiyafanya na ninyi mtafanya kazi kikamilifu. Tunataka kabisa hii taasisi yetu isaidie serikali, imsaidie Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha dira yake aliyoibeba kwa ajili ya kuwapatia Watanzania huduma wanazostahili inafikiwa. Niwatakie kila laheri bodi ya wakurugenzi, management na watumishi wote wa PPRA katika utekelezaji wa majukumu yenu. Serikali inawategemea na hivyo ninawaomba msituangushe. Tunawategemea sana. Tunawategemea sana. Ninawaagiza shirikisheni na taasisi nyingine za umma kuhakikisha maelekezo haya yametekelezwa tena haraka iwezekanavyo. Mimi pamoja na viongozi wenzangu wa Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na wizara zingine, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alishatupatia maelekezo, tutakuwa tayari muda wowote kushirikiana nanyi ili tuweze kuwasaidia pale mnapokwama. Yaani tunataka matokeo ili tuweze kufikia malengo hayo yaliyokusudiwa. Ninasisitiza kuwa isije ikatokea tukatumia kichaka cha sheria tukakwamisha utekelezaji wa maelekezo haya. Pale ambapo mnadhani tunahitaji turekebishe sheria, tufanye haraka kabla ya bunge lijalo. Na haya ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa, isiwepo sheria inayotukwamisha. Tuorodhesheni sheria zote zile ambazo mnadhani kwenye utekelezaji wake tutakwama, tuzirekebishe. Hivyo hivyo na za kwenye matumizi ya magari lazima tuzirekebishe, lazima tuzirekebishe. Na wale ambao tulisema kwenye matumizi ya magari tutabadilisha mwelekeo, tutaanza na kubadilisha sheria hizo na kanuni hizo ambazo zilikuwa zinaelekeza tofauti ziende na vision ya Mheshimiwa Rais ambayo inalenga kwenye kubana hayo matumizi. Kama kuna sheria ama kanuni tutazirekebisha, tunaanza nalo hilo, alafu tunakwenda kwenye utekelezaji wake. Kwa hiyo sheria haitakuwa kikwazo. Kama nilivyosema hapo awali kwamba serikali inatambua umuhimu wa PPRA katika usimamizi wa rasilimali za umma kupitia ununuzi, na kwa yule asiyejua sana umuhimu wa PPRA katika usimamizi wa manunuzi ya umma, ibadilishe equation, ajiulize hivi hali ya manunuzi ingekuwaje bila PPRA? Yaani kusingekuwepo kabisa na hizi sheria za manunuzi, hali ingekuwaje? Serikali kupitia wizara yangu itahakikisha inaiwezesha PPRA ili iweze kutekeleza majukumu yake ya kusimamia utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma. Tayari wizara yangu imechukua hatua kadhaa ikiwa ni pamoja na kuipatia PPRA fedha za ujenzi wa ofisi ya makao makuu kama ambavyo mwenyekiti amesema kule Dodoma, pamoja na fedha za kuboresha mfumo wa TANEPS. Na kwa kweli haiwezekani taasisi nyeti kama PPRA yenye dhamana ya kusimamia takriban zaidi ya trilioni 30 zinazoelekezwa kwenye manunuzi ya umma iwe inaishi kwenye majengo ya kupanga. Ili tutalisimamia na tutasimamia na vitendea kazi vingine vyote vinavyohitajika kama tulivyofanya kwa CAG, na kwenu tutafanya hivyo, ili usimamizi wa masuala ya manunuzi uweze kufanyika vizuri zaidi. Wenzetu waliopiga hatua kubwa za maendeleo wamevukavuka kwenye hivi vitu vya aina hii. Masuala haya ya kutokuheshimu mifumo, janja janja hizi, wamevuka. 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 Na ndio maana tunaona sasa wanapiga hatua kwa sababu value for money inakuwepo. Lakini Hii kutokuwa na value for money inasababisha huduma ambayo mwananchi alikusudiwa asipate kama ilivyokuwa imekusudiwa. Wewe fikiria tu kukianza kuvuja kuanzia kwenye kukusanya mpaka kwenye utekelezaji. Kuanzia kwenye makusanyo tukagawana. Yaani kinachoenda kwa mwananchi kiuhalisia na ambacho hakiendi kwa mwananchi kimeenda mfukoni. Kuanzia kwenye kukusanya tukaja kwenye kutekeleza. Hatuwezi tukapiga hatua. Napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa katika tukio hili la kuagana na kiongozi wetu ambaye kwa kweli umefanya kazi ya kutukuka katika nafasi hii, lakini na katika nafasi zingine katika utumishi wako wa umma. Baada ya kuitumikia PPRA kwa kipindi cha miaka 9 kama ulivyotoka kusema, na upongeza uongozi wa PPRA kwa kuona umuhimu wa kuandaa hafla hii ya kumwaga kiongozi wetu mkuu wa taasisi baada ya utumishi wake muda mrefu na wa kutukuka. Mheshimiwa Balozi Dr. Lumbanga, nayemfahamu mimi, ambaye ni mchumi na mwanadiplomasia mbobezi, ni kati ya Watanzania wachache ambao wamelitumikia taifa hili kwa kipindi kirefu na sasa kwa uadilifu na uzalendo wa hali ya juu sana. Hongera sana, hongera sana. Kwetu sisi tunakuomba usistaafu, uendelee kugroom vijana, uendelee kuelezea vijana kupitia njia tofauti tofauti, aidha kwa mihadhara ama kwa vipindi vya TV ama vya redio, kwa sababu hatua ulizozipita ni hatua ambazo zimeonekana kuwa ngumu sana kwa vijana wa leo. Wengi wetu hapa tunamfahamu Balozi Lumbanga baada ya kuwa katibu mkuu kiongozi na baadaye na balozi na baadaye kuwa mwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa kule Geneva, Uswisi, hadi aliporudi Tanzania na kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA hadi leo. Lakini hata kabla ya hapo, kiongozi wetu huyu tunayemwaga leo aliwahi kushika vyeo na madaraka mbalimbali kuanzia ngazi za chini katika utumishi wa umma kama vile ukurugenzi na baadaye katibu mkuu katika taasisi na wizara mbalimbali. Mbali na nyadhifa hizo nilizozitaja hapo, kutokana na uzoefu wake, taifa hili pia limekuwa likimtumia Balozi Lumbanga katika majukumu mbalimbali ili kurithisha uzoefu wake kwa viongozi wengine wa umma. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba kiongozi wetu huyu tunayemwaga leo alihusika na kwa kweli ndo alikuwa champion kwenye mabadiliko mbalimbali katika masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa ndani ya utumishi wa umma.
Ninaamini una majukumu mengine mengi muhimu kwa taifa letu, hasa katika kipindi hiki ambapo utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/23 ndio kwanza umeanza. Lakini umeona pia umuhimu wa kulipa kipaumbele tukio letu. Kwa kweli tunashukuru sana na asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Balozi Dr. Lumbanga kwa namna alivyoiongoza mamlaka yetu ya PPRA katika kipindi chote hicho cha miaka 9. Chini ya uongozi wake, PPRA imekuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya taifa, hasa katika usimamizi wa shughuli za ununuzi wa umma nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Dr. Leonarda Mwagike kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA kuanzia tarehe 21 Julai mwaka 2022. Lakini nitumie pia nafasi hii kumpongeza Dr. Mwagike kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi ya PPRA. Hongera sana Dr. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa Kwa namna ya kipekee kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa afisa mtendaji mkuu wa PPRA tangu tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kwangu mimi uteuzi huu nimeupokea kwa unyenyekevu na ari kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake kutimiza matarajio yake katika sekta hii ya ununuzi wa umma ambayo ipo chini ya usimamizi wa wizara yako Mheshimiwa Waziri.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.